Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikitika kitu kimoja kwamba stika ni kitu kidogo sana, lakini kinafanya mambo makubwa sana. Kilichonisikitisha mimi ni kwamba tumetoka watu watatu. Ni kweli kwamba stika inaenda kufanya kazi kwa watu watatu tu, yaani kutoa ushuhuda, kwa sababu
Piga makofi kwa sababu anaelewa. Piga makofi.
Amini stika nilichukua mbili. Nilikuja nikachukua kwa haraka haraka tu. Sikuelekezwa mimi kanisa, huwa nasikia kwenye Press Power, ile redio huwa inatusaidia watu wengi sana kwa wale wenye imani. Mimi nilimsikia Nabii Mahela ni muda mrefu sana, mpaka namba yake simu muda mrefu, miaka na hesabu, lakini nilikuja nikafunguliwa kuja hapa baada ya kusikia zile nguvu za stika, basi nikaifuata kwa haraka haraka nikachukua tu, hata sikukaa kwenye kiti. Nikachukua nikaondoka, zilikuwa mbili. Siku tatu kabla ya kuchukua zile nani, nikarudi. Nikaja nikaonana na nabii, nikavumilia mpaka nikamwona nabii. Nabii akaniambia unatakiwa uje kesho. Nikamwambia kuna msiba nilifiwa, nimefiwa. Hivyo sitegemei kama naweza nikarudi nabii. Lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kunipa kibali kama nitakwenda kuzika au la. Basi nilienda nikauguliwa na mwanangu, ikabidi mwanangu wa kwanza ikabidi nilishindwa kwenda kuzika. Lakini kwa imani nilionayo nilichukua ile stika nikamwekea mwanangu. Alikuwa anatapika sana malaria, tulienda kupima tukakutana na wadudu wawili. Okay. Na dawa alizopewa kule, lakini wakati anatumia dawa zile anatapika hata kabla hazijayeyuka, anatapika nzima nzima vile vile. Siku tatu anatapika mpaka macho akawa meupe. Kaja kakumbuka hivi na stika. Kwa stika yangu kwenye wallet, nilikuwa nimeiweka kwenye wallet. Huwa nalala nayo nabandika kifuani, lakini ninapokutwa huwa naiweka kwenye wallet kwa sababu kwenye wallet ndio kuna kuwaga na
Hallelujah. Amen.
Nikachukua ile stika nikambandika kifuani. Tukalala mpaka asubuhi. Basi ananiambia baba, nimeota ndoto za ajabu mpaka nimechoka baba. Yule mtoto macho yamekuwa meupe kabisa, kwamba mtu anapotapika, nadhani mnaelewa, mtoto mdogo ana umri wa miaka 12 alitapika mpaka nikawa naogopa, na hata mama yake akaanza kuogopa ogopa, lakini nikamwambia tuna stika hapa itafanya kazi.
Piga makofi kwa Yesu.
Wakati nahitaji kumrudisha hospitali, mama yake kazana sana kwa sababu ana imani haba. Kila ninapojitahidi yule mama imani yake ni haba sana, lakini stika itakwenda kufanya kazi. Nishachukua nyingine tayari hapa leo kwa sababu zile ile nilipokuwa mnabandika yule mtoto ile joto likawa limesaga saga, kwa hiyo zikawa zimedondoka chini, vinaonekana kama karatasi karatasi vilizosokotwa sokotwa.
Zimeanza kuexpire, zime expire. Zime expire. Zime expire.
Nikachukua ile nyingine ya mama yake, kwa sababu nilichukua mbili, ya kwangu na ya mama. Mama yeye imani haba, hataki hata kutumia, hajui. Nikachukua nikambandika yule mtoto. Amini dawa nikawa sifikiri sana kwa sababu anatapika, nimeshachukua dawa mara mbili. Tena usiku saa 6 naomba kupata dawa niende wapi? Nikazipata nyingine kwa sababu zile za kwanza alizopewa hospitali zilikuwa hazimsaidii chochote, anatapika chochote kinachokuja, yaani hakuna kitu kinachokaa tumboni. Basi ile ya mamake nikagundua nikambandika yule mtoto. Basi akalala. Ambia baba, zile ndoto sasa hivi zinaanza kuja vizuri baba. Nikamwambia usikii kuumwa tena? Nikamwambia sisikii tena kuumwa. Nikamwambia vipi? Ambia baba, hii ulionibandika hapa kwani kitu gani baba?
Hallelujah.
Nasikia kinavuta sana, kinavuta. Nikamwambia ndio uponyaji wenyewe.
Paka ndani. Hallelujah. Hallelujah.
Na mama yake sasa akaanza kuamini, kuona sasa stika inafanya kazi. Kwa sababu basi dawa za kutapika tapika nimeweka pembeni. Zile za malaria amesha, kwa sababu ni mseto anatumia. Basi mama yake akaanza kuamini, hebu nipe, hebu ilete kwanza nishangae.
Hallelujah.
Na bahati mbaya tuseme hajaokoka yeye, ila anaona stika itasababisha aokoke.
Oh yeah. Piga makofi kwa Yesu Kristo, amen.
Hivyo yule mtoto alikwenda akapona. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka shule kameweza kwenda, nisikia.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, amen.
Na dawa zile nimeweka pembeni zile, ametumia tu kule mwanzoni, lakini sana atapika. Kilichokuja kufanya kazi ni stika.
Stika. Hallelujah.
Ndugu zangu, nitasikitika kama una stika. Kama una stika wewe ni 0 by 0.
Amina, hallelujah. Wangapi wana stika? Wale hawana nyosha mkono. Utapata huduma. Halo, nyosha mkono tuone. Stika ipo. Hallelujah.
Na wale tume expire, chukua nyingine. 3,000 ni nini? 10,000 ni nini? Haleluya.
Ile ya shilingi 10,000 nitaichukua, lakini nilishachukua nyingine hapa. Yaani kama kameshasagika sagika ni shetani wewe chukua
Ay, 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 piga makofi, haleluya.
Na ile bei ya shilingi 3,000 hebu tufanye kila linalowezekana, tuongeze 500 labda au huku ziwe 4,000 ikiwezekana.
Zile 4,000.
Kazi yake ni kubwa mno, kubwa.
Haleluya. Inaponya hata malaria.
Mimi naungana na yule aliyekuwa anasema ukija na malaria hapa unapona.
Unapona.
Ukija na kansa unapona.
Pona.
Ukija na kisukari unapona.
Dozi ni moja.
Ukija na ukimwi unapona.
Dozi moja.
Na mengine mengi, kwanza kutawala utajiri.
Haleluya, piga makofi, haleluya.
Sasa kwa wale waliokuwa hawaponi kwenye stika, nilikuwa nahitaji niwashauri kwa sababu tulisikia redio nikasikitika sana. Walikuwa wawili nadhani siku hiyo. Kwa pamoja wanasema, mchungaji, mimi nimechukua stika sijafanikiwa.
Wawili.
My God, nikasema sasa kwa watu wote wamefanikiwa, nyinyi wawili hamjafanikiwa. Lakini nikagundua kitu kimoja ambacho tunahitaji tufundishane. Stika, unapokuwa umechukua stika uwe msafi mwenye.
Haleluya.
Ukiwa na stika unahitaji kufanyia mambo makuu, alafu wewe unaenda kwa waganga, wewe unakunywa pombe, wewe kanisani hujui tena, wewe unatuma stika kaniletee, kanisani hukujui.
Ndio, ulilizi bado hujachoma. Wendi. Upajui, haleluya.
Sasa
Ya.
utakwenda kupokeaje sasa uponyaji? Mimi kuna mdogo wangu ni askari kule wapi, yeye yupo Tanga lakini amehamishiwa kazi Morogoro. Yule mdogo wangu naye ameokoka. Nampenda Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli kwamba ameokoka, tena aliokoka kabla yangu mimi. Lakini sasa yupo kazini, kapigiwa simu nyumbani Tanga, mtoto anaumwa. Kabidi speed arudi. Ila amefika nyumbani na yeye kapiga chafya za haraka haraka sana, cha cha cha. Kasikia kitu kimevuta mbavuni huku, pa. Basi yeye kitandani na yeye mtoto kitandani anaumwa na yeye kitandani. Kurudi Morogoro tena imeshindikana. Anapiga simu, jamani yeye huku naumwa. Ameenda hospitalini, unajua ukienda hospitalini kule mara nyingine unaweza kuambiwa maradhi yapo au hayapo. Hayo ni ya kibinadamu wanavyosema madaktari. Lakini nikamwambia mdogo wangu, tunawasiliana kwenye simu, lakini tufanye kitu kimoja. Kuja huku itakuwa ni ngumu sana. Na wewe ni kazini kule, hapo ulipo ni mgonjwa, mtoto naye anaumwa. Sasa huku kuna stika ambazo hizi stika zinaenda kufanya kazi kubwa sana. Kama unaona
Piga makofi. Haleluya.
kuna bwana mmoja anaitwa Peter alikuja hapa akachukua stika tatu.
Askari.
Bwana mmoja anaitwa Peter. Jina lake ni Peter yule bwana, kwa sababu tulifanya organize mpaka zikaanza kupatikana stika tatu, akapelekewa yule bwana kwenye gari.
Okay. Kusafirisha.
Ai, imesafirishwa kwenye Ubungo pale, kuna akapelekewa zile. Tulitumia jitihada kwa kweli, kwa sababu sikwenda tena kuzika nani nabii kama ulivyoniambia nenda kazika hapo ukirudi urudi hapa. Sijarudi tena, ndio leo mara ya kwanza, kwa sababu Jumapili ni Jumapili moja hii ya leo ndio nimebahatika kuja hapa, ila siku nyingine kuja siku za kazi.
Amen.
Kutokana na shughuli zangu. Yule bwana akachukua ile stika moja akajifunga yeye pale panapo kuna matatizo nilivyomuelekeza. Nikamwambia wewe utaidharau, lakini hiyo ndio itakayomaliza kila kitu. Kweli alikuwa nyumbani. Akabandika ile stika na yule mtoto kambandika. Na yule aliyekuja kuchukua zile stika na yeye kwake, naye katoa ushuhuda nyingi tu, piga sura akaanza kutoa. Yule bwana vile vitu pukuti pukuti.
Piga makofi.
Yule mtoto mara alikuwa anaogopa kupeleka hospitalini, anasema waganga, twende waganga, mama ameroga kwenda hospitalini akichoma sana na kufa. Nikamwambia piga hiyo stika. Hata hospitalini hakwenda, mtoto naye amepona.
Super.
Mdogo wangu yule ameniambia jana kwamba mimi nitafanya kila linalowezekana nije nitoe shuhuda, kwa sababu kwanza sio kupona tu, na mengi mengine mengi ambayo
Mengi. Mengi. Haleluya.
mimi ndugu zangu wapendwa, nilihitaji tu nitoe ushauri kitu kimoja. Unapokuwa na ile stika aidha mfukoni umebandika, kwa sababu hapa kuna wengine wanaelekezwa namna ya kwenda kufanya, wengine wanachukua tu kwa haraka haraka na nini. Wewe uliko nyumbani unafanya shughuli zako, na yule wa change, kama wa change yuko wapi?
Yule jamaa wa change anauza change tu hata kanisani aje.
Yule nikija hapa nampa, lakini angalieni vizuri, unapochukua ile stika, ile stika ni kitu safi, sio Na doa lolote.
Free. Hallelujah.
Unapokuja kuwa na doa wewe huwezi kupokea hata siku moja.
Piga makofi kwa sababu ni hilo. Haleluya.
Wale wawili nilikuwa nahitaji niwashauri kwa namna moja ama nyingine kwamba unapochukua wewe hujapokea basi kuna kitu. Amini, watu elfu ngapi wameshapona sasa hivi kwa ajili ya stika?
Maelfu.
Ninyi wawili tu.
Nini wawili tu.
Kanisa lazima tukawafikiria hawa watu. Ukiwa naye karibu karibu unafahamu pekee taarifa ya kuwa ajaribu kujisafisha au ikiwezekana wewe muombee mwenyewe.
Cha kwanza. Amina. Piga makofi kwa Yesu. Amen.
Stika mimi nilifanya mambo makubwa.
Kubwa sana.
Nilikuwa ile stika baada ya kuichukua mimi sasa. Ai, nikaenda nikaota ndoto. Kuna bwana mmoja nilifanya naye biashara, kuna bwana nilikutana naye hapa juzi nikajaribu kumwambia anaitwa nani? Zawadi. Bwana mmoja hivi. Wakati tunazungumzia habari za stika na yeye akaniambia mkuu, stika yupo alikuwa anakuja sana hapa kwa mchungaji, kwa Nabii Mahela niko. Tena tuliingia kwa pamoja kule ofisini kwa nabii. Akaniambia mzee, mimi tayari nishafanikiwa. Mimi nimehudhuria pale kwa Nabii Mahela pale. Siku zangu zote zimetimia na mimi nishafanikiwa sasa hivi. Nipo kwenye gari napeleka gari wapi nishafanikiwa tayari.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, haleluya.
Haleluya. Ni stika. Stika mimi nilichoenda kunitendea mengi ni mengi, yani nikizungumza yote siwezi kumaliza. Na mengine anakuja tu. Mimi ile stika baada ya kuibandika kifuani, kuna bwana mmoja nilikuwa nimefanya naye biashara akanidhulumu shilingi milioni 20. Tena milioni 20 hiyo hazikutoka kwa wale walengwa zote, kwa sababu zimeshaonekana zile hela zinatoka ovyo ovyo kutokana na mimi mlengwa, yani muhusika na zile fedha zipo. Kwa sababu wanapokea watu baki tofauti na mimi, zikatoka milioni 10. Mimi niliporudi nilikuwa ni safari, nilisafiri. Niliporudi kwanza nikiwa kule nikaambiwa kwamba ile biashara ishafanyika na hela ishatoka, lakini mwenzangu vipi una mawasiliano na muhusika na zile fedha zako? Ambia mimi mawasiliano naye sina, lakini sina wasiwasi wala sina shaka. Sababu nilikuwa nimeokoka, ingawaje mambo ya stika yalikuwa hayapo. Ili stika nikitamka mdomoni naona kama ni neno dogo sana. Sisi tufanyeje ili tuunganishe tuweze kufanya stika neema, stika ni baraka, stika.
Piga makofi, amen.
Basi hayo yote nikashadhulumiwa tayari. Nikasema hata nikifuatilia sana haina haja. Yule bwana ana fedha tayari, mimi sina kitu. Hata nikisema nifuatilie sana sana ni kwenye kesi. Kesi mimi fedha sina za kuendesha kesi. Hata ataweka wakili, mimi nitaweka nini? Kama nitulie, nimetulia, nimemkabidhi Mwenyezi Mungu kwa nina imani. Basi akawa amefutika futika hivyo hivyo. Juzi nimekuja kuchukua ile stika nimeenda kuandika kifuani, nimeota ndoto kwamba yule bwana is dead, kisha fariki yule bwana. Lakini taarifa sikuzipata na wala alikuwa sijui. Kwenye ndoto naambia yule bwana aliyekudhulumu zile fedha kisha fariki. Mimi nilifuatilia. Nilipochukua ile stika tu juzi juzi hapa, hata wiki mbili, wiki tatu labda mwezi bado. Nilifuatilia kwenda kuulizia yule bwana, nikasikia yule bwana mbona tushasahau siku nyingi sana.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mbona hampigi makofi? Ampende. Ampende. Haleluya.
Yule bwana ashafariki tena, aligongwa na gari. Na wakati akiwa anatumia zile fedha kisha tamka kwamba huyu bwana ni Mchaga, lazima aje anisumbue. Mimi hizi hela zikija zikiisha atajanisumbua sana Mchaga. Kwa hiyo naenda kumloga. Mimi wakati wakawa wananiambia marafiki zake, wakawa wananiambia marafiki zake kwamba wewe umeenda kulogwa na jamaa, angalia vizuri. Mimi nimwambia Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi. Kwanza mimi ni soja wake Mwenyezi Mungu. Kama Mungu atakubali kuruhusu bwana kwenda kuniloga yani kute, mimi siendi mimi kushindana naye kwenda kwa waganga na nini na nini, yeye aende akaniloge.
Piga makofi kwa Yesu Kristo, piga makofi. Haleluya. Aha.
Mimi kwa imani sitokwenda kwa waganga, nitasubiri nife kama ameenda kuloga, yani kanizulumu na kwenda kuniloga tena, kwenda kuniloga mwenyewe eti nigongwe hata na gari nife au niwe chizi.
Akagongwa yeye.
Nikamwachia Mwenyezi Mungu, na kilichokuja kumuua yeye ni kugonga. Amekula zile fedha na gari alinunua na nini na nini, sija. Baadaye alipofilisika kauza na gari. Wakati anafilisika mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 6 kwenye kampeni, kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu, ndio kipindi cha tukio hilo. Mpaka juzi sasa kuja kuota ndoto kwamba kidogo yule bwana
Kuweka stika. Stika ikakwambia, subiri kidogo.
kila kitu.
Stika ikakwambia bwana, jamaa alishakufa.
Nikachunguza mimi nikaona hizi ndoto za namna gani, nikachunguza nikamwambia yule bwana kagongwa na gari.
Mzee. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Ulisikia stika ulipiga wapi?
Mimi niliweka tu niliweka stika kifuani afu nikalala.
Bi umeshamsamehe yule mtu zamani?
Nishamsamehe tena.
Siku tatu tena nikiwa kule kule nyumbani, kabla sijarudi safarini, kabla sijarudi Dar, nilimsamehe yule bwana kwa sababu nilikuwa nikimpigia simu maneno anayoongea ni ya kunikatisha tamaa kwamba siwezi kupata zile fedha tena kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo stika ikakwambia kabisa yule.
Stika juzi kanidhihirishia kwamba yule tena sura yake kabisa ikanijia machoni kwamba yule bwana aliyekudhulumu zile fedha ameshafariki.
Kanisa, piga makofi kwa Yesu Kristo. Kanisa, piga makofi kwa Yesu Kristo. Na wewe tunakupatia stika, sema amina. Hebu wapatie stika watu, sema amina. Watu wa Mungu.
Kwa hivyo kanisa, mimi ni mengi sana, lakini muda hauniruhusu niendelee kuzungumza mengi, nayo mengi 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 kuhusu stika.
Oh. Kuhusu stika. Mungu akubariki.
Na stika, tunapotamka stika, na stika kama tutafananisha na kile, tuongeze hapo neno kidogo, tutamwomba baba yetu atajaribu kuunga ili ijulikane ni stika, yani uzito wa namna gani.
Yeah. Piga makofi, haleluya.
Hakikisha kwamba